Moja katika masiku nikiwa nasomesha darsa, nikiwa nazungumzia shirki ambazo zimo katika kitabu cha Maulidi Albarzanji, nilikitupa mimi kitabu cha Maulidi Albarzanji kumtupia mmoja katika wanafunzi. Hili jambo lilikuwa ni kosa, wala hatujawahi kusema hata siku moja kwamba haikuwa ni kosa, lilikuwa ni jambo la sawasawa. Sisi tuliofanya tunakiri kwamba hili lilikuwa ni kosa, haikustahiki kukitupa kitabu cha Maulidi ya Albarzanji kwa sababu ndani yake mna aya za Qur'an, ndani yake mna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sifa, baadhi ya sifa za ukweli alizosifiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo haikuwa sawa kwa Muislamu yoyote kufanya kitendo kama kile. Kwa hivyo hili lilikuwa ni kosa, na sisi tunakiri kwamba hilo ni kosa, tena ni kosa kubwa sana, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe na ajalie tukienda kukutana na yeye hili jambo liwe limekwisha kugeuka baada ya madhambi makubwa. Allah ageuze subhanahu wa ta'ala iwe ni thawabu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema wale ambao watakaotubia na kutenda matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah subhanahu wa ta'ala anabadilisha yale madhambi yao kuwa ni mema. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi kwa kusema la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, msikate tamaa kutokana na rehma za Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Sisi tunatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kosa hilo, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie asije akapatikana yoyote katika watu ambao wanatupenda wakaliiga tendo kama hilo kwa kudhania kwamba ni jambo la sawa sawa. Kwa hivyo tunatoa tanbihi hii kwa ndugu zetu Waislamu, hususan wale ambao watasikia pahala popote pale inatumika jambo hili kurudisha nyuma dawa ya Ahli Sunna isipokelewe, dawa ya tauhid isipokelewe, eti kwa sababu anayefikisha dawa hiyo amewahi kutupa kitabu ambacho ndani yake kuna aya za Allah, amewahi kukitupa kitabu ambacho ndani yake kuna majina ya Allah, amewahi kutupa kitabu ambacho ndani yake kuna sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ikachukuliwa kuwa ni sababu kubwa ya kuirudisha dawa ya Ahli Sunna wal Jamaa. Popote pale yatakaposikilikana maneno hayo, basi jawabu iwe aliyefanya hivyo amekushatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na amedhihirisha tauba yake mbele za watu. Kwa hivyo hiyo si sababu ya kuirudisha nyuma dawa yake, huo ni upungufu unaotoka kwake kama wanadamu wengine.